Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Moja ya taarifa ambazo zina make headline kwa sasa ni pamoja na dirisha la usajili ambapo timu mbalimbali zinauza wachezaji wake nje na ndani ya Tanzania, lakini pia kwa wale ambao wanauza wachezaji nje ya Tanzania wamekuwa wakitengeneza pesa ndefu sana. Sasa moja ya wachezaji ambao inaelezwa kuwa kwenye msimu huu wameuzwa kwa pesa ndefu zaidi ni pamoja na mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Fiston Mayele ambaye inaelezwa kuwa ameuzwa kwa takriban shilingi bilioni 2 kwenda Pyramids ya pale nchini Misri, na muda wowote nyota huyo anatarajiwa kutangaza. Lakini kuna taarifa ambazo zimezuka kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kuwa nyota huyo huenda asijiunge na klabu hiyo kutokana na majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo wa hisani kati ya timu Jobu na timu Kibwana ambao ulichezwa pale Morogoro. Kwa inaeleza kuwa majeraha hayo huenda akamfanya nyota huyo akashindwa kujiunga na timu hiyo, kwa sababu mpaka sasa Pyramids wameshaanza kutambulisha wachezaji, lakini kwa Fiston Mayele bado hajatambulishwa. Kwa hiyo tetesi zinaeleza kuwa majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo wa hisani huenda akamfanya nyota huyo akakwama kujiunga na miamba hiyo ya Misri ambayo kwa msimu unaokuja itakuwa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ikiwakilisha Misri, na wanamtegemea Fiston Mayele kuongoza safu ya ushambuliaji. Ikiwa kama itagundulika kuwa majeraha yake ni ya muda mrefu, basi huenda Fiston Mayele akaendelea kusalia kwenye viunga vya Jangwani. Hizo ndio tetesi ambazo zipo kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kuwa huenda Fiston Mayele akashindwa kujiunga na Pyramids kutokana na majeraha ambayo aliyapata. Kwenye mchezo kati ya Kaizer Chiefs dhidi ya Yanga, inaeleza kuwa nafasi ya Fiston Mayele ilikuwa bado inaonekana au pengo la Fiston Mayele lilikuwepo, kwa sababu wengi wanadai kuwa Kennedy Musonda ambaye ndiye mshambuliaji anaongoza safu ya ushambuliaji Dar es Salaam Young Africans bado hatoshi kuziba nafasi ya Fiston Mayele, kwa sababu ukimwangalia Kennedy Musonda si mshambuliaji ambaye muda wote utamkuta ndani ya box, ni mshambuliaji ambaye amezoea kujitafutia na kutokea pembeni. Kwa hiyo walikuwa wanashauri kama ikiwa kweli Fiston Mayele anaondoka kwenye viunga vya Jangwani, basi ni wazi viongozi wanatakiwa kusajili mchezaji mwingine ambaye ana element za Fiston Mayele, hata kama hatakuwa sawa na Fiston Mayele, lakini walau anamkaribia Fiston Mayele kwa ubora, walau anapatikana kwenye box muda wote, kwa sababu ukiangalia kwenye mchezo ule cross nyingi zilikuwa zikipigwa kuelekea kwenye box na zilikuwa zimkuti Kennedy Musonda ambaye muda wote alikuwa nje ya box akitafuta mipira. Ni mshambuliaji ambaye amezoea kutokea pembeni. Kwa hiyo walishauri aongezwe mshambuliaji mwingine wa kigeni ili aweze kusaidiana na Kennedy Musonda. Kwa story zaidi kuhusiana na update zote kuhusiana na usajili wa Fiston Mayele kwenda Pyramids, itakuwa ni kusogezea update zote kuhusiana na taarifa hizi kila saa, kila dakika. Cha muhimu ni kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata kila ninapoziweka kwenye chaneli yetu ya Choice Sports.